Issue ya Shalkido.
Eh. May his soul rest in peace.
So yeah, 'cause unajua mimi naona ni kama ameenda kama saa zile mambo yake sasa inaanza kukua.
Mambo yake inaanza kufunguka. Eh. Lakini tena mtu niliona alifanya kitu ya utoto ni Bahati. Bahati anapost screenshot ya inbox. Saa zile Shalkido ameenda, lakini yeye saa zile alifaa mjibu amwambie tufanye hii collabo, hakujibu.
Hiyo ndio kitu tumesema hapo saa hii watu sasa wanataka kuride na hiyo makiki.
Eh bana. Time yenye angejibu tulitaka tuone response yake vile alimwambia tutafanya collabo, yes. Naomba collabo Bahati. Angemwambia yes, fanya collabo na mimi ama management itakureach. Lakini sasa vile ameenda, pengine hata hiyo message alitumiwa 2 years ago.
Na pengine pia amejitengenezea.
Awe anaweza kuwa ametengeneza.
Unajua? Unajua? Anaweza kuwa ametengeneza. Anyway.
Lakini wacha Mungu amlaze mahali pema Shalkido. Tuko sawa.
Anyway, kuna Deno, acha kutu distract.
Ah, as in hata behind, wacha niseme hivi. Si unanisikia?
Eh.
Like okay, part ya Shalkido na Bahati, Bahati aliclarify akasema yeye manager wake, hiyo message walitumia manager wake, wakutumia Bahati hata.
So manager ndo hakujibu.
So Bahati alikuwa anafaa aonyeshwe na manager na hakuwa around. Hivyo ndio clarification ilikuwa.
Hakuna story kaa hiyo bro.
Lakini bado still angeipost.
Hata si tuko kwa industry tunajua vile hizi vitu zinawaka. Hiyo ni porojo.
Angeipost.
Lakini unajua hata kuna
So manager alishtuka after Shalkido amekufa ndiye akakuja.
Ndo akaona atumie Bahati, ndo Bahati ya post.
but kuna something. So okay, kuna
Mnatuambia nini?
JOHNTE, wachana na mambo ya Deno, tuendelee. Nimesikia hapo umesema umerusha marege tunes hapo moja mbili.
Kabisa.
Unajua watu wa reggae society unajuaga ni watu fulani hivi, yani vibe yao ni unakula majani kidogo. Utakuwa mheshimiwa wa kwanza, unajua. Si unaonaga nani hapo hivyo, anaitwa nani huyu wa Western?
Hapana. Nani Wajackoyah?
Wajackoyah.
hata Sonko.
Sonko ni wa Muguka.
Muguka ni safi, Muguka ni safi.
Muguka ni safi, inaamsha
Inafanya unaweza piga planning kidesign.
kweli. Lakini kuna
Lakini tena naye ujue, okay, unajua hizi vitu hizi
Salasya, sorry. Salasya pia.
Salasya nikaa nakula sana.
Salasya naye ana ule asi anapiganga hata live kwa nini? Kwa kamera.
Lakini sasa unajua kwa kamera huwezi sema ni live kwa sababu si ni hii vitu ya online. Kwa sababu
Salasya naye hiyo inajulikana. Yeye alishakubali.
na ndio maana naonanga nikaa napiganga kupita kiasi.
Yake naye inapita kiasi.
Lakini naye kazi naona anaekelea huko.
Kazi naye ni kama anaekelea.
Kazi anaekelea.
Lakini wewe umesema kwa Muguka ndo mwisho wako.
Nikiguza kidogo veve ile inaitwaje? Ile unajua actually mi natoka Meru.
Hapo sawa.
Sasa Meru ndo origin huko sasa tunakuja tukachanganyika na watu ya Nyeri kidogo, sasa bado ni mlima yote.
Hiyo ni kawaida. Nimeona hata ni mlima. Nimeona juzi hata kuna huu speaker wa Senate. Anaitwa nani?
Kingi.
Deputy speaker sasa. Achana na Kingi. Deputy ni Mumeru. Sasa ule deputy before aingie kwa kiti ya speaker anaenda hapo nyuma kwa chamber, meza unaona imejaa green. Mogoka.
Hiyo si mbaya.
Anakula na juzi alisema mi nimekula hivi tu maisha yangu yote na hakuna kitu nimewahi fanya wrong.
Aya, ile iwezi kuharibu kichwa. Na tena ujue ile unaona sasa kama sisi Wakristo wa huko Meru, mazao yetu ya kwanza ile si unajua mambo ya mazao inafungu kwa kanisa.
Unapeleka kanisa.
So surba unafunga surba vizuri.
Padre anapokea.
Unapokea, unapatia pasi. Sasa yeye akiamua kukuja na njugu ni sawa. Lakini
Wala padre anapokea surba, anaangalia lele safi.
surba anabariki maini nini iko sawa hivyo. Hiyo ni mazao ya kwanza.
Anaenda kujisikizia huko nyuma.
Hiyo inakubalika hata Unajua Mungu alisema kila kitu yenye ameumba hakuna makosa.
Bora iko kwa hii mchanga.
Bora iko kwa mchanga.
Ah, mi nataka hiyo maisha ya Meru safi sana. Safi sana. Ah, noma. Anyway, familia?
Familia
Kabla tuingie sasa kwa siasa, unajua huku unajua sasa huko Rift Valley. Rift Valley, mi najua siasa ya Rift Valley, kwanza ukisimama pale kwa chama saa zile unaenda kutafuta hiyo nomination nini, kwanza unaulizwaga familia yako inakaaje, umeoa ama hujaoa, nini nini.
Mambo familia ni muhimu na ndio maana nilikuwa kwa interview ingine last week. Nikaulizwa, nikaambiwa ati kuna msichana alisema ati marriage inabamba mafala. Sijui ni nani huyo. So nikaona huyo siwezi muongelelea kwa sababu marriage ni kitu ina bring about something inaitwa family. Na family ikidecay kwa society, ni hivyo society pia imedecay.
Imeoza.
Unacheki? So family ni kitu ya maana sana na family iko. Ile wakati tutakuja kuleta kuiweka wazi iko. Hata saa zingine nitatembea town na unajua navaa jezi ya timu kubwa mimi.
Timu kubwa ni gani?
Utaona jezi imeandikwa Baba Eri hapa nyuma, usistuke.
Chelsea.
Timu ni moja kubwa. Gunners.
Gunners bado ni kubwa. Bado ni kubwa.
Timu ni moja kubwa, Gunners.
Eh? Ona kila mtu ako hapa amekataa.
Hao wako na opinion tu.
Acha tukubali yaishe. So wasema kila mtu na jezi yake ya Gunners, mama nani, baba nani.
Bas, iko sawa.
Eh? Hapo safi. Hapo safi.
Lakini tena kuna mambo tunafaa tukuje tukiangalianga hapa wakati tunaelekea kwa siasa. Kwa sababu kuna vitu hatutaki tu encourage. Kwanza hatutaki tu encourage hiyo story ya ati tunataka tutoe hiyo notion ya watu wenye wanavaa. Unaona watu wenye wamevaa kama wewe wanakaribishwa vizuri sana mahali kwa sherehe.
Yeah.
Na watu wamevaa kama mimi wanaambiwa mmekuja kukula.
Lakini hiyo.
Ukiingia security watchman ako na wewe kwanza, ashaanza.
Wanakuangalia hapa kwa
Hatutaki vurugu hapa kijana, ujue hapa hakuna vurugu. Tunataka tuwaambie hivi, mambo imechange.
Hiyo ni mentality by the mentality mbaya.
Hiyo mentality itoke. Hiyo mentality itoke, ni mentality ya kizee.
Hata mimi sikupenda kwangu. Unajua kuna wazee wanatuangaliaga. Sasa zile umepiga hii podcast yetu na umevaa zile ma t-shirt nini nini. Wanasema hii vitu ya vijana.
Vitu ya vijana hatuwezi.
Na kuna message unataka uwapatie. Unaona? Sasa mi nakubaliana na wewe.
Na unajua saa hii nimegundua hii vijana wa saa hii, mi sijui kwa nini, lakini mi naaminia vijana mbaya sana. Mi naaminia vijana mbaya sana. Kwa sababu ukae ukijua vijana bado wako na maisha. Anafaa anapiga hustle yake hivi hivi hivi. Wazae washapiga maisha yao. Wao kitu wamemalizia ni kuona tu wajukuu acheze cheze nao hapo alafu wabwage. Lakini vijana bado wako maisha.
Kijana sasa ndiye ako game.
Game ndo inaanza. So vijana naonanga wanajituma, wana utilize vizuri, wana time yao. Isipokuwa tu sasa ni vile sasa ukianza kuingia, ukianza kumingle na hao wazee una notice kumbe wanakuona wewe ni failure juu hauvai suti.
Kuna vile wanakubeba.
Kuna vile wanakubeba but hiyo
But what do you think? Unaona ka hiyo mentality pia inachangiwa na vijana ama ni mentality ya kifala? Cause ukicheki ka siku hizi kuna hii culture ya nduthi culture. Eh? Unaonaga siku hizi ikifika ma weekend Sunday ka leo, eh? Tunapanda manduthi, tunateremka, tunaenda huko mile 9.
Maili 9.
Lakini along the way ile vurugu iko kwa njia hatari sana. Na uwezo waambia shit kwa barabara wa follow any rules za barabara nini. Eh?
Like naweza sema hivi, kitu naweza sema ni kuna a few rottens ama tuseme ni wengi. Wengi ni wale wameoza. Kwa sababu ni kama tu our politicians. Unajua kwanza saa hii 2027 tunataka ikuwe kitu ya leaders versus politicians. Tunataka tuondoe Tunataka tuchague leaders.
Leaders versus politicians.
Our old politicians waanze kuondoka. Cause ukiangalia kwa hii nini ya sahii ni kaa leaders ni wachache sana. Haya, tukikuja kwa hiyo story ya Nduthi culture. I have a very good friend of mine. Ni anachia hiyo nini wa Eldoret Riders. Hiyo inajiita 44 Jeff, nini mashini yake inaitwa 44.
Anaitwa nani?
Hata TikTok ukiona 44 iko. Na these guys have been doing a very noble thing.
Yeye ndio chair. Anaishi Langas. Aha, namjua.
Mnoma sana, rafiki yangu sana.
Namjua.
Wameenda Embu kwa children's home. Wameenda Narok kwa children's home. Juzi walikuwa wameniita, in fact hata tulikuwa na yeye usiku ndo Saturday waamkie kwenda, Sunday waamkie kwenda Bungoma kwa children's home. Na this month tarehe 26 tunaenda Nakuru. Hii nimewambia waniache. Tunaenda nao.
Na ni charity, charity, charity.
So na ni charity. Hawa si uchanga. Hata hii ya Bungoma tulichanga, ile ingine ilichangwa.
Mtu anajijazia nduthi yake mafuta na anachanga watu wana
Mafuta na anachanga, manguo zinawekwa, mahindi zinawekwa, pesa inawekwa, mnapeleka kitu yenye mtapeleka kwa hiyo children's home.
twende.
Kwa sababu hizi children's home ziko mingi. Na hata sisi kuna ingine tumeenda hapa Langas last Sunday but one. Imekuwa fiti. So Nduthi culture na riders na Nduthi wote ni watu wanafanya, ni watu wazuri sana. Kitu wenye tunataka tu ni wa single out hao wase wachache tu wenye wafuati unajua kuna wale watu tu mtu alizaliwa tu vurugu. Alafu nimenotice kuna kitu kwa hii maisha ukikuwa nayo inakumaliza. Bitterness. Bitterness ni ile mtu akipita hivi akuguze, umepinduka, we nini umeniguza sijui nini. Unaona?
Kuna hiyo pia.
Bitter na yani negativity tu fulani.
Nini yani kukasirisha mtu siku hizi ni haraka sana.
So ukiona accident imefanyika, usirush kuchoma gari ya msee, utaharibia watu jina.
Hakuna kureason.
Unaona? Na ndio maana uliona mpaka at some point CS akakuja, CS wa Interior akakuja akasema ati hawa ni majangili wanachoma Nduthi culture, hawa ni majangili.
Ni majambazi.
Lakini in real sense Nduthi culture ni wase wazuri sana na ni watu wa kawaida na wanaishingi vizuri.
Watu tu wa kawaida.
Although pia unajua sasa shida yetu sisi watu wenye tuko na sura mbaya, mtu akikuona hivi anafikirianga we ni vurugu unataka.
Akikuona tu hivyo songa kando kidogo.
Wengine mukange mkijua sisi tuko na roho mbaya na sura mbaya, roho safi na mawazo pia ni mzuri.
Sura mbaya roho safi. Haiko sawa. Umegusia hapo kwa mambo ya serikali kidogo, eh? Kabla tuingize sasa siasa mzuri. Kuna since wewe sasa unajiingiza kwa siasa. Kuna issues kadhaa kadhaa na hii kaunti yetu yenye lazima kila mtu akikuja hapa ni muulizage. Number one, Eldoret City, the fifth city of the country. Eh? Unatembea town, hakuna pipa. Na mulichagua hapa koti moja amekaa miaka 3 saa hii. Hakuna pipa ya kutupa, eh?
Sahii koti imekuwa 50.
Eh? Hakuna pipa ya kutupa hata maganda ya we, hiyo kwanza ishuka hiyo ukisikia we kama mtu LD, yani unaona inakaaje? Ama umepatana na pipa mahali ukatupa kitu tao?
Labda tu ile iko kwa duka ya msee, sasa mtu amejiekea kwa duka.
Eh? Eh? Ama unaona koti anafanya kazi yake inakaaje?
Lakini kitu yenye nasema,
Eh.
hii county ama hii Uasin Gishu County, hii Eldoret, tukiangalia kuanzia 2013 tulikuwa na chance poa sana ya kubuild a very good city.
Like economy ilikuwa imeanza ku
Cause kama sahii tuseme Hizo ni 15 years zimeisha, si ndio?
Mm.
Kuanzia 2013, si ndio?
Mm.
Tulikuwa na a very good opportunity ya kubuild a city fiti sana.
Mm.
Lakini sasa hii city ni kama tunaijenganga after every 5 years tunabomoa, tunaanza tena after 5 years.
Tunabomoa. Mm.
So yani kuna vitu mbili tatu zinafaa ziangaliwe hapa juu we
Vitu mbili tatu ina include nini? Ukabila, jio ndo inaletaga noma, siasa mbaya.
ukabila, siasa mbaya na selection ya haufai kumishandle our hawkers.
Mm.
Although kunafaa kukuwe na order, county inafaa ikuwe na order, yes, but hawkers play a very big part ya kubuild revenue.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hii mahawkers, juu wewe usidharau hawkers. Huyo mtu unasikianga watu wengi wa hata hii nani ni nani huyu? Nilisikia alianza kaa hawker. Kuna mwanasiasa kaa hawker.
Mwenye alianza kaa hawker. Kaa wote, hata Ruto si alikuwa na hawk kuku.
Kuku eh.
Mm.
So usidharau hawker kwa sababu once umeanza kama hawkers wa hapa wote wenye walikuwa ile main stage huko, naendanga unapatana nao Kitale, Bungoma.
Mm. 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 Walivurugwa.
Waliona hapa sijui ni nini nini, wakaniambia ah, wameenda. Sasa unaona, na sasa hii wacha nikwambie.
Na walienda kwa regime gani? Hii ya koti ama ile ya Mandago?
Hapo sasa ndo sielewi.
Hmm?
Kwa sababu hii haijakuwa ni kama haijakuwa rahisi kwao.
Eh. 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 Alafu kuna maboi walikuwaga tawa hapa pia, walikuwa hao wanaitwaga ni wale wenye walikuwaga wana park park magari.
Nilikuwa naona hata kama hawa mahawkers wanaweza lipishangwa pesa fulani weekly, especially Moso, kuna vijana wanapanga manguo na viatu pale juu pale nini hapo, walipishwe pesa fulani weekly ama hata ikiwezekana monthly.
Mm. Mhm. Mm.
Hiyo pesa ikuwe inaenda kwa county. County
Lakini JOHNTE, ni sawa, ni sawa, ni sawa, lakini sasa unajua mahawker wanapanga manguo kwa barabara yenye gari ndio inafaa ipite, watu ndio wanafaa watembee hapo.
kuliko umvuruge.
Alafu pia we uko na duka hapo, hawker anakuja mbele ya duka yako. Kwa duka yako wewe unauza viatu, hawker anakuja anaweka viatu hapo nje.
Na kujibu simple hivi.
Eh.
Wale vijana ushaitembea saa 7 ukapata wametandika nguo?
Au mahawker wa usiku wa.
Wale wa pale.